Central Bakery Supermarket iliyopo mtaa wa Swahili Street jijini Tanga ni supermarket nzuri na ya kisasa iliyosheheni bidhaa mbalimbali za majumbani na mahotelini. Pia kuna vyakula vinavyotengenezwa katika bakery ya kisasa kama vile keki, mikate, cookies na vinywaji baridi aina zote na bite za aina zote, bila kusahau chocolate na ice cream. Hata hivyo, manukato aina tofauti yanapatikana kama vile air fresh, perfume, spray, sabuni na hata maternity pads pia zipo. Dishwashing, toilet paper, mitungi ya gesi aina zote na vifaa vya stationery. Na pia tunauza vifaa vya watoto vya kuchezea kama vile toys. Central Bakery Supermarket, unaweza wasiliana nasi kupitia simu namba 0715249694 au kupitia barua pepe shamsamwamba44@gmail.com. Central Bakery Supermarket, we deliver better service with quality and quantity. Ripoti za mtaa na ripota wa kitaa.
Yes, mtazamaji wa Thinkers TV, hii ni ripoti za mtaa na ripota kitaa all the way kutokea ardhi mama Lavi Davi City, na tupo katika kata ya Usagara, jiji la Tanga, mkoa wa Tanga, katika kuhakikisha basi tunapiga story na viongozi mbalimbali wa kiserikali, lakini hata kijana. Unapokutana na kipaza sauti cha Thinkers TV basi usikiogope, ni fursa, kikimbilie kuweza kutoa madini yako. Tunafahamu kwamba serikali ya awamu ya tano ni serikali ambayo inaenda na kasi kubwa sana na kuhakikisha pia inaleta milengo chanya kwa wananchi wake. Sasa tukasema hebu tuende Usagara tukashuhudie pikipiki tano ambazo pikipiki takriban 70 ambazo zimekabidhiwa na mkuu wa mkoa wa Tanga katika kata tofauti tofauti, kuhakikisha wanapewa vijana katika kuhakikisha basi wanajituma kuzalisha na kupata kipato. Je, zimewafikia walengwa? Tuko katika kata Usagara, tutapata fursa ya kuongea na diwani, na mbali na diwani tutaongea pia na wahusika wenyewe katika kuhakikisha kasi ya viongozi wa serikali kuanzia ngazi ya mtaa mpaka ngazi ya juu inaenda sawa, ukizingatia hii ni zile ngwe za mwisho mwisho. Mimi naitwa Ali Kashmiri, ripota kitaa Mr Information. Unionapo kuna jambo, twenzetu. Bana, ripoti za mtaa na ripota kitaa all the way kutokea ardhi mama yenye upendo, jiji la Tanga. Na hii tunakuhakikishia tunapita mtaa hadi mtaa, kata hadi kata. Na leo tumetembelea kata ya Usagara kufahamu vitu mbalimbali, na tumekutana na mwenyeji wetu diwani wa hapa. Atajitambulisha kwa majina yake ni nani, na pia vile vile Usagara kuna fursa gani vijana ambazo wanazitumia.
Masuala ya miundombinu, barabara zetu zinapitika kwa mwaka mzima zinapitika, na tayari unaona kama upande huu wa mbele yetu kuna barabara kubwa kabisa ya Jamaat Khan ambayo kipindi cha nyuma ilikuwa haipitiki vizuri, imejengwa kwa kiwango cha lami. Lakini kingine kwa wananchi wangu kuhusu masuala ya maji, manake maji pia yapo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi, wananchi wangu wanapata maji kwa 100%. Wanapata maji safi na salama. Kwa upande wa umeme pia, watu wengine walikuwa hawana umeme, lakini ukiingia Usagara sasa hivi watu wanatumia umeme. Kwa hiyo masuala ya nishati ya umeme kwangu pia si tatizo.
Sawa. Bana, masuala ya nishati ya umeme kwa Usagara pia kwa asilimia kubwa sana si tatizo. Kama unavyoona mazingira halisi yanajieleza. Hiki ni kijiwe, lakini ni kijiwe ambacho watu wanakitumia kwa ajili ya masuala ya maendeleo. Vijana wanakaa hapa, lakini mbali na kukaa hapa wanafanya shughuli za bodaboda. Wanapotegea vichwa, michezo kama hii inaendelea nini ku refresh mind pia ile kwenda sawa. Lakini mheshimiwa, mbali na hayo, naamini kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika. Kasi ya Mheshimiwa Rais kwa upande wa utekelezaji hasa ilani ya masuala ya viwanda nini, kwa Usagara hii ikoje kwa ujumla?
Kwa kweli mimi nimeshaita vijana mara nyingi katika mikutano ya vijana kuwaelezea kuhusu ujio wa viwanda hapa Tanga. Ni lazima watu wajiandae, kwa sababu ndani ya kupata ajira kwenye viwanda ni lazima mtu uwe na taaluma. Uwe na taaluma ndio unaweza kuajiriwa kwenye kiwanda. Huwezi kwenda kwenye kiwanda ukaulizwa unataka kazi gani ukasema kazi yoyote ile. Hakuna kazi yoyote kwenye viwanda. Kwenye viwanda kuna kazi maalumu ambazo zipo kwenye viwanda vile. Kwa hiyo nimeshawashauri vijana waende wakasomee masuala ya taaluma kwenye vyuo vya VETA.
Sasa hivi VETA wanatoa elimu za kisasa kabisa. Kwa hiyo wakasomea taaluma mbalimbali ili kujiandaa na masuala ya viwanda. Na kama hawatafanya hivyo, ina maana kwamba hata fursa zikitokea za viwanda, ajira watakosa. Sana sana watapata zile ajira za mwanzo tu, labda kuchimba misingi, kumwaga zege na ujenzi, lakini baada hapo ajira za kudumu hawatapata.
Sawa, mbali na hayo, halmashauri ya jiji la Tanga bana, hii ni kitu kizuri ambacho amekifanya. Imeona iwapelekee fursa vijana wazitumie. Takriban pikipiki 70 wamezitoa, lakini tumeshuhudia juzi kati mkuu wa mkoa amekuja kuzikabidhi. Katika kata ya Usagara zimetoka pikipiki ngapi hasa kwa vijana kupewa?
Kwenye kata yangu ya Usagara zimetoka pikipiki 4. Zimetoka pikipiki 4 kwa kikundi kimoja ambacho kinaitwa Kingston. Kikundi hiko kimejumuika vijana wengine wanatoka Usagara C, wengine wanatoka Usagara kijijini. Kwa hiyo vijana hawa waliopewa wawili ni wa Usagara kijijini, wawili ni wa Usagara C. Na swala hili halikuibuka tu. Vijana hawa walijiunda kikundi tangu mwaka jana. Na ni baada tu ya mimi kuwaita vijana wa Usagara, niliwaita katika eneo hili la hapa ambalo upo leo, klabu hii ya Bandari, na nikaongea nao kuhusu masuala ya fursa za 4% ya halmashauri kwa vijana wa bodaboda, wajasiriamali na wazalishaji mali. Kwa hiyo katika kata nzima kilijitokeza kikundi kimoja tu ambacho iko kikundi kilichojitokeza baada ya fursa hii kutokea, ndio kikundi hicho ambacho kimepata bahati ya kupatiwa pikipiki. Lakini vijana wengi hawakujitokeza kujiunda katika vikundi, pamoja na kwamba vijana wengi wanalaumu sana kuhusu hili swala. Kwa hiyo ni kikundi cha kimoja tu ambacho katika kata Usagara ndo kimepatiwa pikipiki.
Bana, userious unahitajika kwa asilimia kubwa sana ili kuhakikisha basi mambo yote yanaenda sawa. Na ili kuliweka hili, tunaona sehemu mbalimbali vijana waga wakitajiwa fursa wanaona ngumu kuifuata hivi kwa sababu ya vitu vyao binafsi, labda wanaona vitu haviwezekani. Lakini sasa mheshimiwa, cha mwisho labda swala zima la vijana wenyewe katika ufanyaji wa kazi, na mbali na ufanyaji wa kazi tunaona nguo ya mwisho inaenda, uhamasishaji wa wale vijana labda kuchukua fomu wao kwa ajili labda ya kuhakikisha tunaenda kuchagua mtu sahihi, tunaenda kutoa na sisi fursa chachu ya vijana kuingia katika masuala ya siasa, kuhakikisha tunamchagua mtu sahihi. Kwa kata ya Usagara hili likoje?
Kwanza kabla sijagusia swala hilo ulioniuliza, nizungumzie kidogo tena kuhusu hili swala la mikopo ya halmashauri. Halmashauri ya Jiji la Tanga inatoa mikopo kwa wanawake 4%, kwa vijana 4% na kwa walemavu 2%. Na si vijana wa bodaboda tu, sio vijana wa bodaboda, vijana wote wajasiriamali, wazalishaji mali. Ina maana vijana kama wana ujuzi wa ufundi welding, wanapokuwa wamejiunda kikundi, halmashauri ya Jiji la Tanga haitoi pesa cash, itawanunulia mashine za welding za kisasa, material za welding, itawapa muda wa kufanya kazi ili baadaye warejeshe ile pesa. Kama vijana ni mafundi wana uwezo wa kupiga tofali, watanunuliwa mashine za tofali, watawezeshwa material za kupigia tofali, na baadaye pia hata halmashauri ikiwa inahitaji matofali kwa ajili ya ujenzi itakwenda kuchukua kwao. Kwa hiyo vijana niliwahamasisha hivyo kwamba wajiunde vikundi, sio kwa sababu ya bodaboda tu, sio vijana wote bodaboda, wala sio wote wenye taaluma ya kuweza kuwa bodaboda, lakini kwa shughuli mbalimbali za ujasiriamali na uzalishaji mali wana uwezo wa kujiunda vikundi. Lakini vijana ni wavivu wa kufanya hivyo. Vijana ni watu ambao wanaona kila kitu ni ndoto, na sasa hivi hakuna vitu vya ndoto, kila kitu lazima ujibidiishe binafsi yako. Hilo la kwanza. Lakini kuhusu masuala haya ulioniuliza ya masuala ya kisiasa sasa, kwa katika kwenda kwenye uchaguzi, vijana wenyewe wanapaswa kumchagua yule mtu ambaye wanamuona anawafaa katika kuwatendea kazi, ana uwezo wa kupeleka kero halmashauri, ana uwezo wa kuwarudishia mrejesho kwamba zile kero zao zimepokelewa vipi. Na sio lazima wanichague mimi kama Carlos Hiza. Kama mimi katika miaka hii sijawafanyia vyema, basi pia mimi wana uwezo wa kuniondoa wakamweka mtu mwingine. Kwa sababu uongozi sio wa milele. Kama umewafanyia watu vitu vibaya, watu wanakupiga na chini. Si lazima watu wakuchague wewe tu kama vile ambavyo wewe ni mfalme. Sio hivyo. Lazima wewe unapochaguliwa ufanye kazi za wananchi, uwape mrejesho wananchi. Kwa hiyo wananchi kama hawakuhitaji, wanaona hukuwafanyia kitu, wasione aibu pia kukuondoa katika madaraka.
Bana, hizi ni ripoti za mtaa. Kuna muda hauhitaji sana kukaa ofisini kuhakikisha mengine yanaenda. Kuna muda inahitaji ujumuike na vijana kama alivyofanya Mheshimiwa Diwani Carlos Hiza, ili kuangalia bana vijana wanahitaji nini, kitu gani kipya katika kata yangu, nikifanye changamoto gani. Sasa mzee Hiza, mimi nitahitaji kukutana na wale vijana ambao walikabidhiwa zile bodaboda kupiga story mbili tatu. Bana, moja ya ahadi ya serikali ya awamu ya tano ni kuhakikisha basi ni serikali ya viwanda. Mbali na viwanda, ni kudhamiria pia kuhakikisha kila kijana anajiajiri, eh? Na kuliona hilo basi serikali ya mkoa wa Tanga pamoja na halmashauri ya jiji la Tanga imeamua kutoa bodaboda ama pikipiki kuweza kuwapatia vijana takriban pikipiki 70, lakini katika kata ya Usagara zimetoka pikipiki 4 ambapo zilikabidhiwa na mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Martin Shegela. Sasa kuliona hilo tukasema ngoja tupite katika kata ya Usagara, upiga story pia na diwani wa kata hii Bwana Hiza. Lakini mbali na hayo, ripoti za mtaa na ripoti ya kisasa, tukaona twende tukashuhudia zile pikipiki ambazo wamekabidhiwa vijana. Kama ambavyo unaiona muonekano ni mzuri, bado mpya hii. Kiongozi, habari yako?
Asalama, habari ya kwako?
Salama salama. Unaitwa nani?
Naitwa Miraji Ramadhani Geke, ni katibu wa vijana wa Chama cha Mapinduzi na pia ni katibu wa kikundi cha Kingston.
Hii ni miongoni mwa watu ambao wamekabidhiwa hii chombo.
Ndio.
Labda ilikuwaje mpaka mkakabidhiwa? Kwa sababu vijana wengi, vikundi viko vingi, lakini mwenyekiti akaniambia kwamba mmepewa nyinyi Kingston katika kata hii ya Usagara.
Ni mchakato umefanyika, vijana wengi wameenda jisajili katika kikundi, kwa sababu hili ni sisi tunaunganishwa na kundi moja la Tanga Youth Group, lakini sisi kama kikundi chetu kidogo cha Usagara tumeunganishwa na kikundi cha Kingston ambao ni vijana watano, lakini vijana wanne ndio ambao wamepata pikipiki, wawili wanatoka Usagara C, wawili wanatoka Usagara kijijini. Kwa hiyo mimi ni mmoja wapo katika waliopata hizo pikipiki, na mwenzangu mwingine anaitwa Hamza Rajabu, ndio watu ambao kutoka Usagara kijijini tuliopata pikipiki hizo.
Sawa. Kwa kilichofanyika na walichokifanya pia halmashauri ya jiji la Tanga kuhakikisha mkuu wa mkoa anakabidhi hizi bodaboda, ili kwa upande wenu limewasaidia vipi?
Hii imetusaidia sana, limetukwamua sana. Wengine sisi tulikuwa pikipiki sio zetu, pikipiki alikuwa ni za mabosi. Kwa hiyo baada ya kupata fursa hii kupewa pikipiki kabidi tumepeleka, kwa hiyo tunafanya kazi ya kwetu wenyewe sasa hivi. Kwa hiyo hii sasa hivi ni ya kwangu mwenyewe ambayo nimekopeshwa na halmashauri ya jiji la Tanga kupitia 4%.
Sawa. Na hii pikipiki kwa siku inabidi ilete makusanyo ya shilingi ngapi?
Hii kwa siku ni shilingi 6,500, lakini tumepewa mwezi mmoja kwanza wa free na halmashauri yetu ya jiji kwa ajili ya kutafuta kwanza. Baada ya mwezi mmoja ndio tutaanza kurejesha.
Bana, hii ni furaha iliyoje. Sidhani kama kuna bosi ama mmiliki ambaye wa pikipiki akupatie pikipiki mpya afa kwambia mwezi mmoja free. Halmashauri imetoa hii, lakini mwezi mmoja wanachokipata yani ni free, yani hawalipi. Kwa hiyo kuanzia mwezi ujao ndo mna mwezi wa 10. Sawa. Sasa kila kijana ana lengo baada ya kupata kitu. Labda kitu kikubwa ambacho umekijenga ama lengo lako kubwa baada ya kupata hii bodaboda hasa ni lipi hasa?
Ni kujiendeleza tu, kwa sababu kabla hatujapata hivi vitu tuliendesha semi mafunzo ya wiki mbili ya ujasiriamali na jinsi ya kutunza pesa. Tulipata pia mafunzo ya jinsi ya udereva ya ambayo yalisimamiwa chini na mkuu wa usalama barabarani RTO na Dora ambao ni afisa maendeleo, alituendesha semina na mafunzo jinsi ya ujasiriamali. Kwa hiyo baada ya mafunzo hayo kuna kitu tumetoka nacho.
Sawa, wewe ni kijana. Kuna baadhi ya vijana wengi sana wanakataga tamaa mapema sana, hasa ukija katika swala zima la utafutaji wa maendeleo. Kasi ya serikali ya awamu ya tano hii unaizungumziaje?
Hii kasi ni kubwa sana. Kwa hiyo kila kijana anatakiwa asikate tamaa, kwa sababu rais ana nia nzuri na vijana, na halmashauri yetu pia ya jiji la Tanga ina nia na vijana kuendeleza, ndio maana limeamua kutoa fursa nyingi kwa vijana. Kwa hiyo kama vijana wa kike na wanawake wamepata fursa yao, na sisi vijana wa kiume tumepata fursa yetu ya bodaboda hizi zinatusaidia katika kujikimu kimaisha.
Bana, sawa, hiyo ndio kauli bana ya katibu, lakini mbali na hayo kuna mengi zaidi. Huyu ni mmoja. Hebu tuanze tukaangalie mheshimiwa mwingine ambaye ni miongoni mwa watu ambao pia walipewa hizi bodaboda. Alikuwa ni mshikaji wa kwanza tulipiga naye story nyingi sana. Moja ya mtu ambaye pia alikabidhiwa hii pikipiki. Tumeenda kwa jamaa mwingine. Bana brother, unaitwa nani?
Naitwa Hamza Rajabu Mjanja.
Wewe ni mwenyeji wa Usagara eh?
Ndiyo.
Hivi Kwa mara ya kwanza unakabidhiwa hii pikipiki, yani unajua kila mtu ana mudi yake ya kujisikia kile kitu. Ulijisikiaje?
Nilijisikia furaha, ni mmoja ya vijana ambao katika kata yetu tumechaguliwa, tupo watu wanne, kata ina watu wengi, lakini nimekuwa mmoja wapo, lazima nijisikie furaha.
Nimeambiwa kwamba hii pikipiki kila siku inapeleka 6,500, lakini imepewa mwezi huu mmoja bure. Kwa siku labda bodaboda maximum anaweza hela chini kabisa anapata shilingi ngapi yani?
Kwa sasa hivi mwanzo ilikuwepo hela ilikuwepo mwanzo 15,000, 20 unapata 25. Lakini kwa sasa hivi kidogo hali iko deep kidogo, yani bodaboda wengi kila sehemu. Kwa siku maximum kazi ikiwa nzuri na 15,000 unatoka nayo, 10,000 siku nyingine, mpaka 7,000 mpaka 5,000 siku nyingine pia kazi ikiwa mbaya. Unajua siku zote huwezi kupata, lakini inategemea na siku na siku. Sio kila siku unaweza kupata 5,000 na sio kila siku unaweza kupata 20,000. Inategemea siku na siku yani.
Yes, mambo yalikuwa mazuri sana katika kata ya Usagara. Tumepiga story nyingi sana na diwani mwanzo, tukaja kupata fursa ya kupiga story na vijana ambao wamekabidhiwa pikipiki, na tumeona pia maendeleo ambayo yamefanyika katika kata ya Usagara, nishati 100%.
Mimi cha kuiambia serikali ni kwamba viongozi wa serikali wafanye kazi. Wafanye kazi, wamsaidie rais wetu John Joseph Pombe Magufuli, kwa sababu yeye hapo amekuja na kauli mbiu hiyo ya kazi na anaionyesha kweli kazi inafanyika. Lakini kingine kwa vijana, vijana wasipuuzie mambo. Fursa zinatafutwa, sio fursa zinamtafuta mtu. Yaani ukiangalia hata kuku mwenyewe akitoka katika banda lake anaenda mtaani kutafuta, ni kiumbe tu. Na kuku akiwa mtu mzima, akiwa mkubwa kuku na watoto, wale watoto wake wakikua anawafukuza. Kwa hiyo hata wazazi nao waangalie watoto wao wakiona wana umri wa kuweza kufanya kazi, wawashawishi wakafanye kazi, wawashawishi watafute fursa za kupata riziki zao. Lakini vijana wasilaumu sana, wasiwe watu wa kulaumu, wawe watu wa kutafuta fursa, kwa sababu fursa zinatokea, lakini vijana wanapuuza, na baadaye wakiona matokeo mazuri ndio wanaanza kulaumu. Kwa hiyo vijana mimi nataka na washauri, wakisikia kuna mikutano ya vijana waje, wakisikia diwani anawaita katika mkutano, wataalamu wanawaita waje. Na saa nyingine pia kijana akijisikia aende ofisi ya kata pale, aende akaulizie, wataalamu wapo pale, akaulizie vile vitu ambavyo anaviona havielewi vizuri, atapewa miongozo. Wapo wataalamu kwa taaluma mbalimbali pale wapo. Ndio.
Sawa bana, hiyo ni kauli ya diwani wa hapa. Kijana, ukisikia fursa, nenda kimbilia fursa. Na moja ya kitu ambacho nataka nikuache nacho, wewe kijana ambao unatazama saa hii Thinkers TV, hakikisha unapoweka malengo na ndoto yako, ipambanie kuhakikisha unaifanikiwa. Kama haiwezi kuwa kama mwezi, basi hakikisha inaweza ikawa kama nyota, ukang'aa angani. Mimi naitwa Ali Kashmiri, ripota kitaa Mr Information. Asante pia kwa ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu. Asante pia kwa cameraman anaitwa Peter. Peter kama Peter, au sio? Mimi nimpe tu shukrani za dhati bwana diwani kuonyesha ushirikiano wako.
Na nashukuru, mbarikiwe sana. Asanteni sana.
Na tunaomba siku nyingine vijana wako tukija tupo.
Karibuni tena Usagara. Asante, karibuni sana.
Sawa, mimi na tunakutana tena baadaye. Ciao.